Pokelewa, lina uhitaji mkubwa wa kutekelezwa. Lakini leo nimeelekezwa kitu kwamba kuna kipindi maalum ambacho ni kizuri zaidi ya kufanya matukio kama haya. Pamoja leo tumeanza hivi, lakini niseme najua wapo watu walikuwa wamesimamia kama viongozi, kama kamati wakiliandaa jambo hili na muda mrefu. Mimi kwa mawazo yangu nilitaka nifanye kama sherehe, kwa mawazo yangu wakati ule kwamba badala ya hili tufanye hivi. Wakanambia hapana, ili nafikiri tulisubiri wakati wake, na wakati wake ambao walitoa ushauri wazee wangu ni huu. Lakini mimi nitamke kuanzia leo kwamba tendo hili nitatamani nilifanye kila mwaka kwenye kipindi changu cha uongozi. Kwa nitawaomba na nitabaki na viongozi, ila sasa tuitafutie muda sahihi, maana nasikia upo muda sahihi. Kwa mujibu wa maelekezo kuna muda sahihi wa matendo kama haya. Kwa hiyo kwa mwaka huu na kwa mara ya kwanza mimi niwashukuruni sana kujitokeza, niwashukuruni kupokea tukio hili, lakini pia pale pote penye mapungufu, basi naomba mapungufu hayo tuyabebe, tuyafanyie marekebisho ili wakati ujao tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo kulikuwa na utani unazungumzwa pale na mzee wangu akimwambia mheshimiwa diwani kwamba mbona ubwabwa wenyewe ulikuwa haumezeki au umeukamata namna hii ukaufanyia mambo. Sasa tutajua, kwa sababu kama hivyo inawezekana, basi mwakani tutapika kilo 5 tu, ila zifanyiwe hivyo zitoshe. Asanteni kwa
Msingi. Lakini hapo unakwenda bila maelekezo ya
Ndio. Ndio. Ndio hicho.
kwa hiyo mwenyekiti anachukua
Ndio, ndio, ndio.
sawa kwa kadiri yako, litakalowezekana litawezekana, lisilowezekana haliwezekani, lakini umeshapata maoni yao.
Ndio. Makofi. Ni kweli, ni kweli.
Lakini unatoka moja kwa moja
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
unaona, unatoka Dar es Salaam mpaka bungeni, unakwenda kusema nini sasa?
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo hili lazima tukae nalo peke yake.
Kweli, ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Lakini umeanza vizuri kwa kuanzia chini, from the beginning.
Nashukuru.
Unaona, unachukua zile nini zao zote unazipeleka, sio zote zitatekelezeka, lakini ifike sehemu kuna mambo muhimu lazima apate kipaumbele mtu akumbuke.
Ndio. La, ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Nani ile moja ya swala ya madeni yale waliposikia wakaona afadhali tumesikia umesema. Na ni kweli baada ya kusema yule waziri wa miundombinu ameniambia tutakupa vijana au mimi mwenyewe tutakwenda hapo pale.
Unaona,
Kwa hiyo naamini baada ya bunge nitakuja na waziri wa miundombinu.
ndio inavyotakiwa. Unajua kama unakwenda bila mabadiliko yoyote.
Chote tunaomba masikio yenu, si ndio eh? Basi inshallah. Hapo tunatumia simu. Wetu waliokuja ambao si Waislamu.